Hivi vitu ndo vinavyoweza kuanza kumvuta mtu, vya kwanza kwenye kumvuta mtu aje kwako. Tunapokuja kwenye ubora, ubora sasa hapa, unajua tunasema cha kwanza lazima tunawashika wale wateja. Namba mbili, tunatengeneza kitu kinaitwa referral. Tunatafuta kitu referral customers, yani wateja wa kujirudia tena na tena.
Wa kudumu. Yes.
Hawa wateja wa kujirudia tena na tena, mara nyingi sana hawa huwa wanavutiwa sasa na ubora. Simaanishi kama nikitengeneza kitu kizuri nikakibrand sitakiuza, nitakiuza. Lakini kama hakiko bora hakitadumu. Sasa naanza kesi. Yaani kuuza utauza. Unajua unaweza ukapaki hata hizi mbao ukaziongelea vizuri, ndani kuna matunda mazuri nini, kumbe umeweka tu yale machicha ya mbao yale. Ya wataalamu wanatengeneza wanaita nini mahala?
Maranda yani. Maranda.
Yale ya landa eh?
Yeah.
Mnahitaji kwa jina zuri, yani yale malanda hayo.
Maranda, maranda.
Ya malanda chembe chembe zile ndogo ndogo na nini, akazipaki vizuri akasema vimebebeka kwa mfumo wa nini nini, vimetengenezwa China si Japan si nini, tengenezwa Tanzania si wapi wapi, alafu ukapiga matangazo, people they will buy, eh?
Uringi.
Watu watanunua. Why? Kwa sababu wameamini ule mvuto ambao wewe umeutumia kuweka kwenye vile vitu. Lakini watakaponunua, will they come back? No. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ubora, yani wamepata kitu tofauti chini ya matarajio.
Na
Kwa maana kwamba ubora ni mdogo wa kile kitu. Kwa hiyo ubora na branding, ubora na mvuto ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu mvuto, kuna mvuto wa nje ambao ndo wa kwanza watu tunaukimbilia.
Wanautazama.
Wow, ukimwona Lenaida hapa ameng'aa, umwangalia especially kama kwa sisi Wasukuma sasa. Liape.
Ehe.
Liape, yani ukilionyesha hadisia unahadisia tu kuhusu alivyo mweupe, mweupe, mweupe nini muonekano, si nini nini. Yaani unaelezea haya ya nje. Hiyo ni external branding, yani muonekano wa Lenaida wa nje.
External.
Lakini sasa kuna muonekano wa Lenaida wa ndani ambao utanifanya niendelee kumsifia baada ya mimi sasa kuwa karibu na huyo mtu, baada ya mimi kuwa karibu na ile bidhaa. Muonekano sasa ule wa ndani ndio utanifanya niendelee kununua tena na tena.
Ati.
Sawa, ila mwanzo nimevutwa na nini? Muonekano wa nje, the first impression. Kwa watu kwenye masoko wanasema kwamba the first people buy is you. Yaani wewe unaenda kuuza furniture, duka, bidhaa fulani, labda ni matunda nini, usitegemee watu wanaanza kuyasikiliza yale matunda. Cha kwanza ambacho wananunua ni maneno yako, ni wewe na maneno yako. Jinsi ambavyo unaweza kueleza vizuri, ndio maana watu wengi wanakamatwa sana na external branding, ile brandi ya nje, muonekano wa nje. Unaona? Alafu watu wengi wanafanywa kuwa wateja wa kudumu au kuwa wafuasi wa kudumu kwa mtu au kwa bidhaa fulani baada ya kukutana sasa na ule ubora. Kwenye research inasema 63% ya watu ambao wanapata huduma duniani huwa hawaridhiki na huduma zetu. 63%. Kibaya zaidi hawa 63%, kwenye hao 20% huwa wana uwezo mkubwa sana wa kuambia watu zaidi ya 9% ya watu wanaokutana nao kuhusu ubaya wa bidhaa zako au mabaya kuhusu huduma yako. Kuna 6% hapa, hawa wao sasa ni wale ambao wanaweza kaelezea mazuri ya ile bidhaa yako, asilimia kama 6, na wao ni ndogo. No, sio 6%, ni 3%. Sorry, 3% tu ndo wanaoelezea ubora, uzuri, jinsi walivyonufaika.
Ubora.
Kuna watu ambao wanaweza kuwa wote 63% au 100% wameridhika na huduma yako au na bidhaa zako, lakini wasiwe na ule uwezo wa kuiongea vizuri bidhaa yako, japo kuwa kwamba wanaridhika na kile kitu. Ila kuna 3% kule ndo watu wachache sana ndo ambao huwa wanaweza kaenda akasema, I see, jamaa bwana, mimi namkubali sana jamaa, yuko vizuri jamaa, au labda ile bidhaa zake ziko vizuri, hili tunda la hivi liko hivi na hivi, hii nchi ya hivi na hivi, hivi iko na hivi, hiki hiki na hiki.
Lakini ngoja, bado kuna vitu bado hujanijibu bado.
Ni asilimia chache sana watu ambao wanaongelea mazuri kuliko wanaongelea yale mabaya.
Nilikuwa nafikiri utanijibu.
Ndio.
Nilikuuliza biashara ina, I mean, biashara ipi ambayo ina haki ya kufanyiwa branding, kwamba yule aliyeanza kwa mtaji wa shilingi 5,000 na yeye anatakiwa kufanya branding, ama kwa sababu ya kiwango cha biashara ambacho yuko nacho hawezi kufanya branding?
Wale tu wenye kwanza mitaji ya laki kwenda juu ndio wafanye branding?
Nilianza na onyo kwa maana ya kwamba biashara zote zinategemea kupata matokeo chanya.
Yes.
Kwa hiyo biashara yote ile inategemea kupata wahudumiwa au watumiaji wa kile kitu. Kwa hiyo kama unalenga kwenye chochote unachokifanya ambacho kinategemea watu au weza kinategemea ni watumiaji au wahudumiwa, ni lazima utembee na hiki kichwani kwamba hakuna mtu hata mmoja duniani ambaye anaweza kuja kutumia kitu chako ili wewe uweze kupata pesa, hayupo. Kwa biashara yoyote ile, iwe ni ndogo ya mtaji wa 500, mtaji wa 300, 2000, 10,000, milioni 100, milioni 50, si bilioni, trilioni kule, ni inataka faida.
Inataka faida.
Kwa hiyo kama ni ya kuhudumia watu, ni lazima itengenezee mazingira ya kuwavutia watu. Biashara yote ile ni lazima itengenezewe mazingira ya kuwavutia watumiaji au watu wahudumiwa wa ile biashara.
Okay.
Kwa hiyo biashara yoyote, iwe ni ndogo, iwe ni ya kati, iwe ni kubwa, inatakiwa kufanyiwa branding.
Muuza nyanya mwenye mtaji wa shilingi 5,000 ata brand vipi biashara yake? Ataongeza thamani vipi biashara yake, pamoja na kwamba ana mtaji mdogo, kesho sasa akuvutie wewe kununua, amvutie Mturi kununua, amvutie Mwarabu kununua, na hali alianza na mtaji wa shilingi 5,000. Anafanyaje ikiwa tu kama mtu anataka apakiwe vitu vizuri, sehemu nzuri, kwenye chombo kizuri na nini, muonekano mzuri, atafanyaje huyu na ana shilingi 5,000 tu?
Wonderful. Kwenye biashara tuseme kama nimesema kwenye branding inaweza kuwa biashara ya chini sana, ya kati au biashara kubwa. Biashara kama ya nyanya, na kwenye branding nimesema kuna maeneo kama matatu ya muhimu na hilo la nne ni la mwisho. Nimesema ya kwanza uzalishaji wa kile kitu. Ya pili packaging ya kile kitu, uhifadhi wa kile kitu, jinsi ambavyo unavyokihifadhi kiweze kutengeneza muonekano mzuri wa nje. Ya tatu nimesema masoko, unavyokitangaza, unavyokionyesha kwa watu. Kwa hizi hapa zinatofautiana kulingana na aina ya biashara. Mfano kama kwa mtu wa nyanya, wa nyanya anadili sana na packaging. Kitu cha kwanza ni packaging ya kile kitu. Kwamba tuseme mimi nimenunua leo nyanya za shilingi 5,000, labda nitenga zima kama ni kule kwetu Sengerema. Yeah, tenga zima.
Kwa wajanja wengi.
Ya, kwa wajanja wengi. Kwa nina uwezo wa kusema naweza nikazifanyia positioning kwenye packaging yangu. Positioning kwa maana ya kwamba kuna nyanya daraja la kwanza. Hizi sasa ni zile nyingine mali na weusi hapa, nyingine na hapa, nyingine hapa, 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 nini, nyingine hizi hapa. Kuna hizi hapa zile ambazo zenye rangi fulani, kuna hizi hapa hazikuiva vizuri na nini hapa. Na kuna hizi hapa ambazo sasa zimeiva vizuri na labda ni kubwa za aina fulani na ni safi, ziko hapa. Sasa hii inafanya kazi nzuri sana kumrahisishia mteja. Umetengeneza mazingira makubwa sana ya kutengenezea kile kitu thamani. Kuna wateja ambao watavutiwa kwa sababu kwako huwa anajua tu nikiwa na 500 nitachukua nyanya za aina fulani ambalo ni daraja fulani. Nikiwa na 3,000 nyanya ambazo nitakazozichukua hazihitaji hata kuosha saa zingine. Unajua mfano kama kwenye mchele sasa hivi kuna mchele ambao hauhitaji hata kwenda kuanza kutoa macho. Zamani sisi kule Usukumani mchele ukitoka wanatwanga kwanza kwa mwichi, nini kwa kinu na mwichi. Oh, wow. Wonderful, I love that. Kumbe nao umesha na wewe ni mhenga bana. Kwa wanatwanga, wakishamaliza kutwanga sasa mnaitwa pale, mnakaa vijana especially watoto sasa mnakaa pale.
Naanza kuchagua mchele.
Kuanza kuchambua yale makapi, chuya. Sisi tulikuwa tunaita maganda.
Magani.
Kuanza tulikuwa tunaita maganda. Maganda ni maana yake yani yale ni hasa yale ambayo yamebaki. Lakini chuya naona ndio Kiswahili kizuri. Mnachambua kutoa chuya. Leo hii kuna mchele ambao tayari umeshatolewa chuya, tayari hauna mawe, tayari yani ni wakufika tu na kuosha tu na kupika.
Hayo mapishi ya wanaume, hayo mapishi ya wanaume. Ukiwa mwanamke halisi, ukiona mwanamke anafika anaosha tu hivi, anapika. Unajua kusave time.
No, save time. Hey, we are chasing our dreams, eh?
Hivi unasikiaje kama utatengewa na mke wako chasing dream?
Yeah, we are chasing our dreams.
Unatafuna meno.
Jamani, tuna chase dream kwenye mapishi.
Tunakimbiza ndoto zetu, tuko busy watu tunakimbiza ndoto zetu ziko kule mbele.
Sasa unajua, ngoja nikwambie, mwanamke halisi lazima awe ana hakika na anachokifanya. Hivi umpikie mume wako alafu akauma jiwe, mimi sijaolewa lakini ukamfanya mtu akauma jiwe. Mimi babangu, Mungu msamehe baba. Ukimtengea akala akasikia kajiwe.
Wasikia tu. Yaani na huwa na muimagine na nafikiri mzee huwa anatamani hata anyanyue mguu aisogeze koti yako. Lakini unasikia tu fyee. Imetoka kwenye kona hii imefika kule.
Male
Alafu anaita mama fulani, mama akienda anakuja kukulalamikia. Ni nani alipika? Nani alipika?
no,
Unaona sasa inakushusha thamani. Oh, unaniambia eti kuna mchele ambao of course upo, sijakataa.
kuna marehemu babangu, Mungu alimchukua mwezi wa pili pale mwaka huu.
Lakini kiuhakika zaidi.
Babangu marehemu Mzee Robert Mashamba Mpangalala alikuwa na lugha fulani ambayo alikuwa anaitumia.
Alafu na ungekuwa mhaya wewe.
Alikuwa na lugha fulani, no, kuna vitu ambavyo alikuwa anavipenda na nimevikopi kwake. Alikuwa hawezi kureact sana, anareact anakomea katikati. Mkiwa mnakula ikatokea ukala jiwe nka au yeye akala jiwe ka, anasema sasa haya mawe naomba myakusanye ili kwa ajili ya kuweka kwenye mchele wa kesho, kile tunaweka hapa. Haongei kuhusu
Unajua watu wanatofautiana, watu wanatofautiana. Sasa kwa mfano mtu ana njaa alafu akaja akauma jiwe ka. Ina kidogo.
kuna mwingine anakuwa devastated sana, ana panic.
Kwa mfano ajala siku nzima mtu afu unakuja kumtengea mzee hapo.
No, inatokea.
Afu anatafuna hiyo. Ya inatokea lakini hali ya kawaida.
Inatokea. Na ni hali tu ya kawaida. Mimi nilichukua ile ya marehemu babangu ya kwamba haya mawe labda yakusanywe tuyaweke sehemu kwa ajili ya mchele wa kesho, ili mpishi wa kesho asihangaike kutafuta mawe.
Yeah, kesho.
Kwa hiyo atachukua tu tulipokusanya anaweka mwingine. Kwa kuna vitu vingine ambavyo I have to be teaching about forgiveness. Kuna vitu vingine ambavyo yani sisi kama binadamu tunatakiwa tusiwe na reaction ya kuja juu sana kwenye tunavyoumizwa. Ukireact kwa juu sana sasa unakosa solution, unakosa utatuzi, unashindwa kutatua lile tatizo. Ukireact kwa juu sana, wewe umeweka mawe si na nini na nini, yule mtu ataogopa. Lakini baada yake mnaweza hata mkala mkawa mnakusanya sehemu, baadaye wanapokuja kuchukua kama ni vyombo wakakuta kuna haya mawe yametoka wapi, watajiongeza, afu wanaweza akafanya mabadiliko.
Kuna watu hawaelewi mpaka waambiwe.
Oh, wataona watafanya mabadiliko.
Unajua unajua kuna mwingine anachukulia mbona waga anachukulia simple, tuacha nipike leo bila hata kuosha. Unaona? Kwa hiyo tunatofautiana kiufahamu. Pia mimi napenda mtu anitengenezee tension.
Ya ndio maana kwenye branding pia saa zingine watu wanatenganisha. Unataka huwa kwenda kuhangaika na mawe na nini na chuya hapa. Unataka hizo za kwenda kufika tu labda penyewe zinachuya tu hazina mawe hapa. Unataka ule wenye mawe ili ushibe haraka hapa.
Umeniambia kitu kizuri na wakati tunaenda mapumziko naomba nikuulize swali alafu tarudi nijibu, kwa sababu umenitolea mfano mchele. Kuna siku moja nilienda sokoni, soko kuu. Nikafika, mchele ulinivutia. Yaani umejazwa kwenye beseni, alafu umejaa vizuri. Hata ukiutazama hata kwa umakini gani huwezi ukaona hata takataka, hata alama ya jiwe, hata mchanga huwezi kuona. Alafu pale ameweka kiboksi kinasema bei. Ukanivutia sana. Nikamwambia dada, huu mchele hauna mawe, hauna mchanga. Akasema dada, kwa kweli tumetengeneza katika kiwango kizuri cha ubora. Akanichotea mchele wa juu chap. Nikaufanya hivi, ni msafi, hauna jiwe hata moja. Napenda kutafuna mchele, nikasema niutafune, nikaweka kidogo, sija sense hata jiwe.
Au kubaki na uchafu wote wa mchele mkononi.
Nikapimiwa kama kilo 4 hivi. Nikaondoka nao. Yalikuja kutokea nyumbani, siri yangu.
Yeah.
Siri yangu, yani siwezi nikathubutu hata kama nimetoka kazini saa 3 za usiku, ni bora nikatafuta kitu kingine cha kupika. Mchele unataka upikwe mapema, ni uchague, ni yani unaona? Sasa ndio tunarudi kwenye ubora. Hivi hauoni kwamba mimi sintorudi kwa yule mtu tena? Mapumziko mafupi basi tutakuja kuendelea hapo tulikoishia. Mimi naitwa Renalda Mwarabu, niko na Paul Magola pamoja naye Pasco Mturi. Tunajifunza kwa habari ya kuongeza thamani, kutengeneza mazingira ya kuongezea thamani bidhaa, biashara za kwetu. Unajua wafanya biashara ni wengi, kila mmoja anafanya wanachokifanya, wengi wanafanya wanachokifanya, lakini je, vipi sasa utakimbizana na masoko? Vipi utaifanya biashara yako iwe na thamani? Hata nikitoka nilikotoka, basi niseme hapa ni mahali sahihi pa kupata huduma. Ni kuongeza thamani, kubrand. Lakini vipi? Ndi hivyo ambavyo tunaweza kuelekezwa. Mimi naitwa Renalda Mwarabu, hii hapa ni Star TV. Baki na sisi mpaka tutakapofika 10 na dakika ya 30. Nakupenda.
Naam, karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana na sisi, hii inaitwa Star TV kupitia inakuja moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, na mimi naitwa Renalda Mwarabu, ninakuendeshea kipindi cha Kibarazani, kipindi ambacho kinalenga kukusaidia, kukupanua uelewa, kukupa changamoto ambazo zitakufanya kufanya maamuzi sahihi katika maisha na maendeleo ya kwako binafsi. Siko peke yangu, niko na Paul Magola pamoja na Pasco Mturi. Kuna swali niliuliza kwa Paul Magola hapa kwamba ulitoa mfano wa mchele na nini.
Yeah.
Tunazungumzia kuhusiana na kubrand, kubora, kutengeneza thamani ya bidhaa ya kwako ama biashara yako imvutie mteja automatic.
Ubora.
Na mimi nilikwenda sokoni nikavutiwa na mchele bila kuambiwa ni mzuri, bila mtu kunitamkia Renalda, huu mchele ni mzuri. Nilivutiwa kwa kuutazama na kuukagua kwa juu, lakini kumbe sikujua kwenye deep side kuna nini. Nilipofika nyumbani nilijuta na nikasema ningemkariri yule mama sura yule, hata iweje siwezi kumlenga. Haki ana kwa sababu unajua unampamba mteja kwa muonekano wa juu juu. Alichofanya alichagua mchele mzuri akauweka pale juu, na mimi ulinivutia kweli, lakini hujui kwamba unamkosea mteja. Hapo ndio tutakuja kuelewa maana ya mteja ni mfalme, sielewa. Sasa inawezekanaje ukafanya mazingira ya juu ya ndani yakawa mabaya? Hujui kwamba cha ndani ndio kinaleta thamani nje.
Yeah, kama nilivyosema kwamba ziko stage kwenye branding. Branding kwa tafasiri ambayo tunaitumia ni ya kwamba kutengeneza mazingira au hali ya kukiongezea thamani kitu. Na hii imejikata kwenye sehemu nne, sehemu kuu nne. Namba moja ni uzalishaji wa kile kitu. Namba mbili uhifadhi au packaging katika kile kitu. Namba tatu soko, marketing. Kwenye biashara yote ile ambayo unaifanya, hivi vitu ni lazima uweze kutengenezea mazingira. Kwenye kitu chochote ni lazima hivi vitu ni vya muhimu sana. Namba nne, ubora wa kile kitu. Hivi hapa vya mwanzo, mambo unazalisha wapi? Una vitunza kwa mfumo upi, una package vipi? Alafu unavitangaza vipi? Hivi vyote ni primary stage, ni stage ya mwanzo. Stage ya pili kwenye bidhaa, na hii hapa sasa, hii ya mwanzo yote anaweza akaifanya na ikamletea matokeo. Lakini sasa matokeo yote yanayopatikana kwenye hiki kitu cha kwanza, kama ile ya hii stage ya pili ambayo tunaita ubora, haijawekewa nguvu au haijafanyiwa upembuzi yakinifu pale, utapata pesa ya mwanzo. Ndio kuna watu waliimba, hata tuseme kama ni kuimba, na kuna watu walifanya biashara wakaja na mitaji mikubwa, wakasema kuanzia hiyo siku, siku mbili, mwezi mmoja, mwaka mmoja, tukaona matajiri wanaonekana matajiri. Lakini baada ya muda fulani wakashuka, wakasahaulika kabisa kwenye historia ya dunia. Aidha alikuwa anaimba, alikuwa anakimbia, alikuwa anachekesha, alikuwa anafanya hivi na hivi, alikuwa na hivi na hivi, kwa sababu alikuwa na hivi vitu vya mwanzo, hakuwa na hiki kitu cha pili. Hiki kitu cha pili ambacho tunaongelea ubora, tunapozungumzia kuhusu uzalishaji, matangazo, uhifadhi, tunaongelea kuhusu vitu vya mwanzo ambao yote anaweza kufanya. Tunapozungumzia kuhusu ubora, tunaongelea sio sasa tena kwenye kumvuta mteja, tunaongelea kuhusu kwenye kufunga ndoa na wale wateja. Simaanishi kwenda kwa padri au mhubiri au si nani.
Kuweka agano na mteja wako kwamba
Yeah.
Kufunga ndoa kwa maana ya kwamba sasa kumfanya mteja awe ni rafiki yako, aendelee kuja tena na tena, kutengeneza referral customers, kutengeneza wateja ambao watapenda huduma yako, sio huduma yako sasa tena, hawapendi tena huduma yako. Huduma yako waliipenda kwenye awamu ya kwanza, awamu ya pili walipenda bidhaa zako zile, kwa maana ya ubora wa bidhaa zako.
Mm.
Wamependa kwa sababu zimekizi mahitaji yao.
Yeah.
Mahitaji yako ya kwanza vilikizi, kwamba wewe uliwavuta hapo, umekizi mahitaji yako.
Mm. Yako.
Cha pili ni ili waweze kudumu, wakizi mahitaji yao, kwamba bidhaa ni bora, bidhaa inatumika, bidhaa inapendwa, bidhaa ni nzuri. Sasa utajiri na au tuseme kwamba uwezo au tuseme nini, yani kupata sasa ile uhuru wa kipato ni pale ambapo utaweza kufunga ndoa na hawa.
Kufunga ndoa kwa maana kwamba wale watu watakaporidhika na zile bidhaa zako wakawa watumiaji wa mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara.
Tuwaite wa kudumu.
Kwa hiyo wakawa wateja wako wa kudumu. Wakiwa wateja wako wa kudumu, hiyo sasa ndio inayo guarantee mafanikio ya mtu yoyote yule.